Bwana, kwanza nikupe hongera sana ndugu yangu.
Kabisa.
So proud kukuona pale jukwani, energy kali. Hongera sana ndugu yangu.
Shukrani kaka.
Sawa. Tunataka tulipe yale ambayo wiki iliyopita kama kuna Watanzania hivi walikuwa wamezungumza mengi kwa J4. Tumeonyesha kwamba mdogo Elisha hakuwa na hayo
Bwana, sasa unajua kazi zinakuwa zina changamoto sometimes barabarani, sometimes tuna maisha yetu binafsi ambayo siwezi kuelezea shida kubwa ilikuwa ni nini, lakini changamoto ambayo imetufanya tusifike, lakini tumefika leo.
Inaonekana sasa hivi kwenye mziki wa Singeli umekuja kwa kasi, sio spidi ile uliokuwa nayo mwanzo. Inaonekana baada ya kumuona kama Dogo Paten hivi anakuwa anafanya poa zaidi kuliko wewe ulivyokuwa hapo awali. Sasa hivi unaonekana umekuja na spidi nyingine ya tofauti. Je, inawezekana ni kwa sababu madogo sasa hivi wanakuja kasi na wewe umeamua kukiwasha, au hii ndio staili yako ambayo unayo unaitumia kila siku?
Sawa wewe. Hata mpira una mashabiki, mashabiki wanakuwa na sifa zao mbaya sana kwenye mpira, sometimes wanang'oa viti kwa Mkapa, unaona? Kwa hata kwenye hilo swali ambalo unauliza, wewe ni mwandishi lakini unaweza kuwa kama shabiki kwa sababu ya uimbi, au sio? Kwa mimi sijui kuhusu hilo, mimi ninachojua tu ni Elisha Mr. Designer anafanya kazi zake basi. Au mengine wewe kaa nao kama shabiki tu, kwa sababu wewe ni shabiki wimbi mzee.
Bongo Trendy TV.
kwenye industry nzima ya muziki wa Singeli. Tumeona sasa hivi kuna nominate nyingi zimetokea, lakini ukubwa ambao Dogo Elisha unao, mimi nadhani amekuuliza swali zuri sana hapa kuhusiana na Dogo Paten. Watu wanakufananisha sana na Dogo Paten. Wengine wanasema kabisa sasa hivi kama mdogo Elisha sasa hivi moto umekuwa mkubwa sana kutokana na Dogo Paten anafanya show. Tumeona mdogo wako siku hizi sauti kama imekatika hivi, lakini ndugu yangu kama umeweka vyuma pale sauti iko vile vile. Una neno gani au una kitu gani cha kumshauri mdogo wako kwanza akiwa kwenye stage? Mimi sitaki utoke hapa. Tukae humo humo.
Sikiliza saa chuzi. Sasa sauti iko vile vile.
Ndugu yangu kama unakunywa makombe ya maji ya kutosha.
Ngoja kwa sababu
Naomba niingilie hapo Maka. Maka, naomba niingilie.
Jeff, unataka kusema nini na wewe?
Ngoja kwanza. Unajua bwana, sio mbea.
Mbea huyo.
Unajua kazi zangu bwana sometimes zinakuwa ngumu, sometimes rahisi. Unajua ukimweka mdogo Elisha, ukimweka mdogo Pateni, hemu
kwanza ngoja kwanza nikusaidie, ngoja kwanza nikusaidie kitu kimoja.
hapo kuna miaka miwili tofauti.
Hii interview sio Elisha na Pateni, mmenifuata mimi dogo Elisha sawa.
Yeah.
Kwa kuhusiana na swala la mtu kwa sauti ni harakati zake na mitikasi yake kwenye movement zake za kazi, au sio?
Ndio nilichokuwa nakuja huko.
Lakini si mdogo wako yule, sio mbaya pia
Lakini si mdogo wako yule.
Nakuja huko. Yaani hivyo vitu viwili
ukajulia kuhusu yeye. Kwani kuna ubaya?
Mdogo wetu wote asibona wa taifa huyo.
tofauti.
Kweli.
Hawasemaje?
Ila
Nakubali.
Mbona kama umepanic hili swali la mdogo wako ukauka sauti?
Kwa hiyo hapa na chapu kwa sababu sasa interview zinakuwa za watu wawili wakati nimesimama. Hawasemaje?
Unajua tuna watu ambao wanatusababisha kuwa inspire. Mimi umeni inspire kwenye upande wa Singeli. Lakini nataka nifahamu una ukaribu wote na Dulla?
Dula.
Dulla Makabila. Yaani ukaribu wa story, simu.
Karibu upo. Tunaimba singeli sisi wote.
Labda una wish kufanya naye ngoma yoyote kali.
Niwishi wakati mimi ni king.
Yaani wewe utamani kabisa.
King anawishi au king anaamua kufanya na mtu kazi?
Sasa mbona kama makingi mnatuchanganya hapo?
Making wako wengi kwenye Singeli.
Makingi mko wengi.
Maana itakuwa sasa making.
Ama mimi nasema king kwa sababu wanangu wameniita sana king kipindi ambacho mimi sijaamua kusema kwenye interview yote kama mimi ni king, au sio? Kwa sasa nisiwavunje nguvu mashabiki zangu ambao wanani comment sometimes bro king nini, alafu mimi mwenyewe siji appreciate kama ni king. Sio shansoma. Alafu mwisho wa siku mimi ni king.
Unauzungumzaje muziki wa Dulla?
Uko fresh tu.
Poa, tunakubali sana mdogo Elisha kwa muziki wako wa Singeli unafanya poa pia. Nini next baada ya kuwa unacheza clip? Tunaziona, unajua clip zako zinasambaa sana TikTok na pia ndio zinasababisha pia muziki wako unaendelea kukua zaidi. Nini next kikubwa zaidi baada ya hizi clip?
Kikubwa ni ukubwa tu ambao watu wanauona sasa hivi utazidi zaidi ya, kwa sababu ukubwa unahitaji ukubwa kama unavyoona mfanyabiashara anavyoweka pesa na inafuata pesa, si ndio? Kwa kama jinsi ambavyo pesa inazidi kukua kwenye biashara za watu na biashara zetu, ndio jinsi ambavyo ukubwa wa Elisha mtaendelea kuona kila siku na kuanzia leo na kuanzia pale ambapo umeamini wewe ni mkubwa mpaka wanakuja hapa tunafanya interview.
Au sio?
Elisha, tumeona sasa hivi wasanii wakubwa wameona upande wenu wa Singeli kama kuna upepo hivi.
Pamoja sana.
Mbona Zuchu alivyomwona Pateni akamchukua, lakini pia Dogo Sergeant Chino Anamani naye alivyomuona kwamba anafanya vizuri akamchukua. Lakini watu wanasema kama next hivi Harmonize anaenda kumchukua mdogo Sergeant, anaenda kumchukua mdogo Elisha kumweka pale Konde Music Worldwide. Kuna ukweli wote wewe?
Yaani hizi comment nimeziona nyingi sana, ndio maana leo nika nimekukimbilia, nimetoka mbali sana nikuwahi.
Sijui, lakini hata J4 hapa akiweka brand yake mimi naingia tu fresh kwa sababu kila kitu si unajua mtu
Sasa unaona kama nani kaka yetu nani Doto Magari sana brand yake.
Doto Magari.
Kwa hiyo na mimi sasa hivi naisha brand yangu nitamchukua Elisha.
Unachukua Elisha. Elisha uko unalijibu hilo.
sisema utanichukua bwana, nimetoa mfano.
Asi hela. Inabidi niweke hela.
Mwaga unamkataa hivi.
Nimesema mfano. Basi J4, basi J4 hapa sio. Mimi na wasanii wangu bwana.
Kumbe naona management.
Una lebo?
Una lebo?
Acha bwana, sitala bwana.
Kweli?
Sasa management kubwa ji.
Ah, kweli ujue mkubwa sana wewe.
Alafu angalia, mimi naomba zile t-shirt basi, napata kwa shilingi ngapi?
Mtu mkubwa sana.
Shit zinauzwa afu zipo nyingi sana.
Kama ipo naomba sasa hivi nilipie.
Tena nazo tena leta hapa lipie.
Naomba t-shirt moja nilipie sasa hivi.
Yey.
Kumbe kuna t-shirt unauza nazo.
Kipindi t-shirt zinatoka. Mimi mbona kama swali langu umelikata hivi?
Shit zipo nyingi sana.
Kaka.
Anauza nazo nyingi sana.
Content kaka. Elisha, kama umeniruka swali langu najua.
Kwa nini?
Umeenda kwa J4 moja kwa moja. Nimesema hivi, kama ikitokea Harmonize akawa nataka tuiweke sawa.
Nimetoa mfano. Sawa, naendelea kujibu. Ina maana nimesema kwamba mimi ni msanii nafanya kazi, kwa hiyo nahitaji brand ambayo inanifikisha popote. Kwa hiyo kama ulisikia inaweza ikawa Elisha kwa Konde Gang kwa sababu ni brand ambayo inajulikana Tanzania na ni brand ambayo inafanya vizuri pia, na mimi ni mtu ambaye nina ndoto kama wasanii wengine wana ndoto za kufikia sehemu fulani, au sio? Mimi kama king lazima niwe sehemu fulani ili mambo mengine yaendelee kunafanya. Na wasemaje chiki?
J4 la kumalizia kwa mdogo Elisha leo ameua sana. Yaani kiukweli katika show umeona hata mshua dola ame appreciate na amemwambia kabisa na yeye na ana zawadi yake kwa Tegeta huyu ana zawadi yake.
Licha ya changamoto za hapa na pale.
Sina cha kuongea zaidi na namrudisha tena.
Huyu jamaa hatari.
Yaani wategemee Tegeta wanarudi tena.
Ndugu yangu Mashavu wewe.
Anarudi tena.
Narudi tena. Kama nilimpa milioni 10 nitamuongezea kidogo bwana.
Wa leta t-shirt bwana tuone hapa. J4 anachukua t-shirt ya mdogo Elisha. Bwana mdogo Elisha bwana na brand
Bwana,
Hela elfu
yake.
brand new kabisa bwana.
3 hiyo.
Nataka rangi hiyo sasa, rangi ziko nyingi bwana.
Hii tamu.
Shilingi ngapi hizi?
Hapa 20 tu tunauzwa, zipo Singland proper.
Bwana
Zinapatikana wapi official kabisa?
J4 anaifungua hapa bwana brand ya mdogo Elisha.
Chai mcho hapa, chai.
Bwana.
Bwana, umeona brand ya mdogo Elisha hii?
Hebu sogea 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 hapo meneja.
Alafu kuna hizi pia, yani ziko tofauti.
Bwana mdogo Elisha na brand yake bwana.
Kuna hii na kuna hii ya picha.
Hebu.
Kwa utachagua unataka kusuka au unyoe.
Kweli.
Mimi na maswali kwenye hii kodi. Na maswali kwenye hii kodi hapa. Kwa nini 27.12?
Hiyo tarehe yangu ya kuzaliwa, afu unajua nimefanya kama sema kum appreciate bi mkubwa kwa sababu ndo mtu ambaye yeye every day ananiombea. Muziki wangu unahusiana na maombi yake sana. Yeah.
Elisha, hivi vitu vimekuwa surprise sana kwetu sisi. Lakini mimi naamini kwa ukubwa ambao wewe unao, mimi najua kabisa, mimi nimeshapita huko, nimekutana na mabango kwenye magari, kwenye mabajaji na vitu vinginevyo. Trust ya watu ambao sasa hivi unaenda kuwaambia hapa kwenye media, Bongo Trend ni media kubwa sana. Unawaambia nini kuhusiana na hiki ambacho sasa hivi tunakionyesha hapa? Hebu waeleze kwa nini mdogo Elisha ameamua kukifanya. Huenda kuna kitu nataka kukifanya kikubwa zaidi ya t-shirt. Hebu waambie, yeah.
Kitu cha kwanza unajua msanii inahitajika uwepo wako ndo usanii, si ndivyo? Kwa uwepo wangu na unaweza ukatokana na matisheti, so unaweza uwepo wangu unatokana na matisheti ambayo yapo, uwepo wangu unatokana na kazi ambazo naendelea kufanya. Kwa hata hivi nafanya pia ili watu pia ambao wananisupport kwa roho moja, wao wanajisikia pia amani kwamba mwanetu ametuletea 1 2 3 1 2 3. Umeona bwana eh? Ehe, ndio hivyo.
La kumalizia kwenye muziki wako.
Nawakubali sana wanangu kama hivi matisheti yako.
Hii hapa logo imetulia.
Bwana J4 the Brand amechukua ya kwake pale nyeusi.
Mimi nilikuwa nauliza hizi t-shirt zinapatikana wapi official kabisa?
Huyu bwana.